Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba kumekuwepo na sakata ambalo watu wengi sana wamekuwa wakilifuatilia kwa karibu baada ya moja kati ya vijana, na imefahamika kwamba kijana huyu anaishi Sengerema, kaskazini mwa Tanzania. Yaani huyu kijana bwana aliposti video kupitia ukurasa wake wa TikTok. Mwenyewe anadai kwamba ilikuwa ni kama anafanya masihara, kwamba ameposti video ambayo inamuonyesha yeye akiwa anaelezea kwamba anamuuza mtoto wake kwa gharama ya 1,600,000. Umeona? Sasa hicho ni kitendo ambacho alichokifanya ni kosa kisheria. Yaani hata wewe pia mtazamaji, kama unanisikiliza, basi usije ukathubutu kufanya kitu kama hicho kwa masihara. Ni kwamba ni kosa kisheria, huwezi ukatangaza vitu kama hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Unakuwa umekiuka haki za watoto, umemdhalilisha mtoto, umefanya makosa ya haki za binadamu. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hili lilikuwa ni kosa na watu wengi sana walishakerwa mara tu baada ya kuona hiyo video. Watu walishakerwa kwa kitendo ambacho huyu kijana alikuwa amekifanya, wakaripoti moja kwa moja kwa Mheshimiwa Gwajima. Huyu ni waziri wa sekta husika ya watoto, makundi maalum, jinsia na wanawake. So Mheshimiwa Gwajima akadili naye, akafikisha hili jambo kwenye vyombo vya dola, yani kwa polisi moja kwa moja, na polisi wakatangaza kwamba kuna msako wa nchi nzima dhidi ya huyu kijana. Kwa hiyo kijana sasa ameamua ajisalimishe, maana awali aliposti video mara tu baada ya kuposti ile video ya kusema kwamba anamuuza mtoto kwa 1,600,000, akatangaza kwamba mtoto ana figo mbili, hajaanza hata kula na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba watu wengi sana walianza kumsema vibaya pale pale kwenye comment. Kwa hiyo akafuta ile video na akaposti video nyingine kujieleza. Umeona?
Jamani wa Tanzania, nimekuja mbele yenu. Naombeni mnisikilize kwa makini. Kuna video hii hapa. Hii video nimeitoa jana. Nilikuwa na mtoto huyu ambaye ni mjomba wangu, mtoto wa dada yangu. Naona kwenye hii video wengi mmecomment sana, mara oh kaka hujawahi kwenda leba, kaka wewe aweza kuwa ni muuaji, kaka wewe aweza kuwa ni nini. Naomba niwaambie kitu, mimi huyu mtoto ni damu yangu. Nilichokuwa nakifanya jana ilikuwa ni content. Kuna watu mmeongea mara oh na mpango wa kumuua na nini, huyu ni mtoto wangu. Kwa naombeni mnaonihisi vibaya, mimi siko huko. Mimi siko huko wala sina nia hiyo na wala siwezi. Naombeni jamani, comment zipungue. Comment zimekuwa ni nyingi sana kwamba na sawa nilichokiongea ni kama nimekosea sehemu fulani, na naomba mnisamehe kwa wale ambao nitakuwa nimewakwaza, maana kuna baadhi ya watu hawana watoto, na sasa hivi nchi yetu kama tunavyojua watoto wanapotea sana, watoto wanatekwa sana. Ila kwa mimi nilichokuwa nakifanya sio kwamba ni kitu ambacho nilichonacho mimi, yule ni mjomba wangu, nilikuwa nafanya vile kama content. Naombeni jamani wa Tanzania mnielewe, msije mkanifikiria tofauti, maana hii nchi ni ndogo jamani. Mkisema sasa mwanze kuongea hivyo mambo yanazidi kukua. Naombeni jamani mnielewe, mimi sina tabia hiyo wala sijui kitu chochote kuhusiana na hiyo. Nadhani tumeelewana jamani wa Tanzania.
Yeah, so kijana ilibidi ajieleze.
Mtoto ni mtoto wa dada yangu, ni mjomba wangu mimi.
Sasa baada ya kujieleza kutokana na video hiyo ambayo alitangaza kwamba anamuuza huyo mtoto kwa 1,600,000, ni kwamba tayari damage was already been done. Umeona, yani tayari ili jambo lilikuwa limeshafika kwenye vyombo vya sheria na Mheshimiwa Gwajima akaposti kwamba kijana amefanya makosa na atafutwe. Alifikisha ili jambo kwenye wizara husika kwa polisi yani, na polisi wakatangaza msako kama nilivyosema. Kwa hiyo baada ya hapo ni kwamba kijana sasa ameamua aeleze kwamba leo mapema kabisa asubuhi ameona kwamba jambo kweli limekuwa ni kubwa, imebidi aende kujisalimisha mwenyewe kituo cha polisi huko Sengerema. Umeona bwana, nataka hapo msikilize mwenyewe akielezea jinsi ambavyo anavyojipeleka taratibu kabisa polisi kwa ajili ya kutokana na kosa ambalo yeye amelifanya, kwa sababu video yenyewe ambayo yeye alikuwa anaelezea kwamba anauza mtoto hii hapa.
1,600,000 tajiri. Kana figo mbili, hajaota hata meno, yani hajaanza hata kula, yani ni wewe tu, hakuna shida. Wewe ndio uje na shida. 1,600,000 tajiri, cash.
Yeah, so huyu kijana yeye alitengeneza hiyo content na akaiposti, na ukimtazama huyo mtoto maskini ya Mungu hajui linaloendelea, hana hili wala lile, lakini ndio hivyo, ni kitu ambacho kimegusa watu wengi sana na haya yote yakatokea. So Mheshimiwa Gwajima amekula naye sahani moja na tayari kijana ameamua ripoti leo mapema kabisa asubuhi kwamba anaenda polisi mwenyewe kujisalimisha, na sasa hapo msikilize mwenyewe akielezea hiyo situation ambayo sasa hivi anakabiliana nayo.
Habari za asubuhi wa Tanzania. Namshukuru Mungu kwa kuniamsha salama. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuwepo duniani mpaka sasa hivi. Jana ndo nilipata taarifa za kwamba natafutwa na serikali. Baadhi ya vyombo vya habari niliona taarifa hiyo kuwa natafutwa, na mimi binafsi nimeamua kwenda kujisalimisha mwenyewe kituoni. Sasa hivi ni asubuhi. Sasa hivi ni asubuhi saa 1:12. Naenda mwenyewe kituoni. Naenda mwenyewe kituoni kwa sababu kutafutwa na serikali sio kitu cha mchezo. Sio kitu cha mchezo, na nawaomba kwa wale ambao nimewakosea kwa ile klipu ambayo nimeitoa, naomba wanisamehe. Kwa wale ambao nimewakosea kwa ile klipu niloitoa, naomba wanisamehe. Maana mimi ile klipu sikuitengeneza kuonesha uhalisia wa maisha yangu. Hapana, ile ilikuwa ni klipu nilikuwa natengeneza na sikutegemea kama itakuwa hivi. Nilitengeneza kwa minajili ya kufurahisha watu, kuchekesha, lakini huwezi ukapingana na serikali yenyewe imefikiria tofauti na mimi nilidhania itakuwa tofauti. Kwa sasa hivi asubuhi najipeleka mwenyewe kituoni, naenda kituo cha Sengerema, maana mimi ni mkazi wa Sengerema hapa mjini. Kwa hiyo najipeleka kituoni sasa hivi Sengerema, na nawaomba wale ambao niliwakosea kutokana na ile clip, naombeni mnisamehe. Mimi ile clip haikuwa ndio uhalisia wa maisha yangu, wala haikuwa ndio, yaani haikuwa ukweli kwa kile ambacho nilikisema. Mimi nilitengeneza vile ili ni post, nichekeshe na pengine nikuze akaunti yangu, vitu kama hivyo. Haikuwa klipu ya kwamba ninauza kweli. Na chingine, yule mtoto ni wa dada yangu, yaani yule mtoto ni wa dada yangu, kitu ambacho sidhani kama kinawezekana, lakini mbele ya serikali wametafsiri tofauti, sina namna ya kukataa. Na taarifa za kutafutwa nimezipata tangu jana kwamba natafutwa sana, vyombo vya habari vimetangaza, nimeona. Kwa hiyo jamani, ndio hivyo, mimi hapa naenda mwenyewe kituoni najipeleka, ila naomba radhi wale ambao nitakuwa nimewakosea kutokana na ile. Mimi sikufanya vile kwa kuonesha maisha yangu halisi. Hapana, ile ilikuwa ni clip natengeneza.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Una kipi cha kusema kuhusiana na hii issue ambayo imetokea? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.